Kwa mimi kama Mtanzania na furaha sana, na furaha sana kwa sababu yani ligi yangu ya nyumbani ninapotokea hapa Tanzania, so ikiwa kubwa itazalisha vipaji vingi sana zaidi ambavyo vitakuja kusaidia baadaye kwenye ligi yetu.
Unavyoona michezo ya nyumbani na michezo ya kimataifa, unahisi kwamba inaweza ikawapeleka kwenda kufanya vizuri michezo ya kimataifa ama bado kuna kazi ya kufanya?
Kama nilivyosema mwanzo, sasa hivi ligi yetu nyumbani inazidi kuboreshwa na inazidi kuwa na ubora mzuri sana. Kama unaona watu wanashtuka wanaanza kuwekeza, so level hii ikiendelea itatujengea sisi kucheza katika kiwango cha hali ya juu na kuweza kutusaidia tukienda kwenye mashindano ya kimataifa tuweze kuperform vizuri zaidi ya tulipoishia mwaka huu.
Malengo ni yapi kama team Dar City?
Mwaka huu kwenye hii ligi ni kuchukua ubingwa, kutetea ubingwa wetu kwa sababu mwaka jana tulikuwa mabingwa.
Neno moja kwa mashabiki ambao wamekuja kuwasupport.
Mimi nawapenda sana, naombeni msichoke kuja kutusupport. Naomba msichoke kuja kutusupport na tupo hapa kwa ajili yenu ya kuwaburudisha. So Dar is hot, let it ball you.
Kwenye swali moja. Game imeanza mko chini sana. Lakini kwa nini? Kwa sababu ni game ya kwanza na ilikuwa turnover zilikuwa nyingi sana.
Kwa upande wangu mimi naweza nikaona like kawaida ku expect kwenye game ya kwanza ya msimu kwa sababu especially tumebring wachezaji wapya kwenye timu yetu, so bado ile chemistry hatujakuwa na chemistry, lakini I think tunavyozidi kucheza mechi zinazofuata tuta click na tutaweza kucheza pamoja na tutaweza kupunguza makosa. Naenda kufanya kazi.
Katika game hii ya leo.
Nadhani wao walikuwa aggressive sana tofauti na sisi. Na ukiangalia pia hata height zetu na zao miili, yani nazungumzia ile size.
Ndio.
Wao kidogo ni wakubwa tofauti na sisi, lakini tulienda na plani ambayo kocha alitupatia na ndio maana tumeweza kupata matokeo sio mazuri, lakini natumaini mchezo ujao tunaweza tukafanya vizuri zaidi.
Ndio, wametoka katika ligi ya mpira wa kikapu Afrika. Ni michuano ambayo yenye intensity hali ya juu sana. Hiyo ni sababu pia ambayo imewapa labda game fitness ya kutosha ambayo imewapelekea katika mchezo wa kwanza nyinyi kuwapa shida.
Ya, ni kweli, ni kweli. Ukiangalia sisi tumeanza ligi hivi karibuni, kwa hiyo ile match fitness kidogo bado, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi kama Savio, huu ni mchezo wetu wa tatu, lakini wao walienda South kwenye BAL, wametoka South wamekaa tu muda mchache, wameenda tena Rwanda. Umeona? Kwa hiyo walikuwa vizuri zaidi tofauti na sisi, kwa sababu unajua michuano ya kule ni mikubwa zaidi, na sisi tunashukuru wao wanajitahidi kupeperusha bendera yetu, lakini ndio hivyo, huu ndio mchezo, chochote kinaweza kutokea.
Kwa namna ambavyo wamecheza na Dar City, nataka uniambie ubora wao sana ulikuwa katika kitu gani leo?
Leo ubora wao ulikuwa kwenye zile second shot rebound zile. Ya, kwa sababu unajua wao ni warefu zaidi, alafu wanaruka. Kwa hiyo wale wote walikuwa wanaweza kwenda kwenye second shot baada ya yule Ali kuwa ana shoot, kuna yule mwingine Jonas ana shoot. Kwa hiyo zile second shot sisi tulidelay kwenye kubox out, ndio maana walikuwa wanaweza kwenda kwenye zile second shot na kuwin hiyo mipira.
Mlikuwa mnatumia sana three point.